Ya hii story, sikiza hii story iko hapa. Hii ndio imefanya niongelelea aka ka story ka Kukemboi. Hebu sikiza huyu mbaba anasema nini. Msikize vizuri.
Guys, hiyo message inaenda ni kwa Team Strong wenye wako ndani ya contract. Kama uko ndani ya contract, mtu asikudanganya ati utoroke. Nafikiri mume watch video ambaye nimepost ya huyu Dalala Mganda aliua msichana alafu akaenda akatupa desert. Msichana amehojiwa huyo Dalala mpaka akapelekana mpaka mahali alitupa mwili ya huyo msichana, mwili imepatikana imeoza tayari. Na mwenye alikuwa ana record hiyo video, mkiangalia hiyo video polepole pale kando kando kuna mwili zingine ambaye tayari zimeshaoza za kitambo. Na huyo mwanamke akihojiwa ataoneshana hiyo kazi ya kuua wasichana ha? Anafanya na kina nani na ni gari gani inabebanga hiyo mwili inaenda kutupa huko, kwa maana kila mtu anashangaa sana.
Kyakakasiddwa nti omwana ono yattibwa n'asuulibwa mu ddungu era ng'essaawa zino bali mu kusamba nsiko okulaba nga bafuna omubiri gwe.
Hata kama wewe umeshatoroka, ukuwe careful na dalala wako.
Akiiru Hilda, watta omwana w'abandi, watta omwana w'abandi nga tolina bukakafu, just oteebereza buteebereza. Watta omwana w'abandi olw'omusajja. Mutunuulire emibiri gye basanze mu ddungu, mutunuulire emibiri gy'abaana egiri mu kudaagira ku ddungu.
Okay, baba alikuwa unaingia pale, umepata nini?
Lengera.
Umepata kuwekwa na
Mutunuulire emibiri gy'abaana egiri mu kubonaabonera ku ddungu, lengera. Naye nga tugamba Abawalabu babi, tetugaanye babi, naye n'abaddugavu bannaffe muli babi.
Tafuta msichana mwenye kutandikwa. Unaweza kupata mtu anatandikwa
Mmwe mukyasinze n'okutemula abaana olw'abasajja, olw'obusente bwabwe.
Dalala, si wewe. Kuna dalala mwenye
N'olaba omwana ng'abadde mu kiyumba ebbanga akomyewo n'obusente, n'olaba ng'akuyiseeko nnyo.
kuna dalala ambaye ni mzuri. Kama dalala mwenye alipeleka huyu msichana kazi,
Lengera, lengera, laba abaana.
Dalala mwenye alipeleka huyu msichana kazi ni msichana alikuwa anatandikwa.
Mulabe abaana engeri gye bali mu kubonaabonera ku ddungu, z'embuyaga ezikunta.
Dalala mwenye alipeleka huyu msichana kazi ni Mkisii. Na huyo dalala wakati alipeleka huyu msichana kazi alikuwa anajua tu kuna hii location ya Ulaya.
Wasse omwana w'abandi, toyagala kwogera gye wasuula mayiti, bali mu kuzunga buzunzi, banoonya bunoonya.
Huyu msichana inasemekana ni TV ya Mwarabu alifunja ndio maana alikuwa anatandikwa.
Naye nga kiki ennyo?
Hakuna TV ya Mwarabu alifunja.
Kiki ennyo bakyala?
Hakuna.
Lengera omwana w'omukazi omuto omuto gwe wasse n'olesa abaana be.
Alikuwa tu anatandikwa. Kuna dalala wananga utu. Kuna dalala yeye anaonanga pesa mbele. Nikawaambia tena, wakati unakemboi tumia akili. Tumia tu akili vizuri. Na ukiwa hapa nje wewe kama Kemboi, jipende number one na ujiamini na usikuwe unakosea mtu ovyo ovyo. Usikuwe unakosea mtu ovyo ovyo. Na kama uko na tabia ya kubeba beba vitu za watu like kuiba, koma, kwa sababu unaweza ukatandikwa mpaka ukajishangaa wewe mwenyewe. Hawa watu kuua ni mara moja na hawaogopi. Na hakuna mtu atamtafuta alikuwa, sababu tayari ako na mistake zingine. Hata akikuua huku nje hakuna mtu anajua ni yeye alikuua. Yani I think mnakumbuka kesi ya Joy. Kale ka Joy kenye kalikuwa kanatandikwa ikisemekana kameiba pesa. Mnakumbuka hiyo kesi yenye ilishika mpaka Nasira? Ayo Joy. Joy alinyoroswa. Joy alikuwa hauliwe. Wakati unakemboi fikiria. Kuna msichana I think niliwapostia tena hiyo video. Kuna msichana niliokolea. Msichana alikemboi. Msichana alitumiwa driver amkemboise. Huyo driver akachukua nini zake zote akakatakata. Akachukua train twake tuwote twa simu akakatakata. Kukatakata ikawa amekatakata mpaka ya Safaricom ilikuwa na pesa. Ule msichana wakati alifika pale kwa sababu Darara alikuwa anajua pesa ziko kwa M-Pesa. Kufika ndiye anaji-explain kwa Darara, namwambia mimi nitafutie sasa mtu niweze kureplace hii line kwa sababu driver wako mwenye umenitumia amekatakata line yangu na line ilikuwa na pesa. Ule msichana walimfuruta wakamfungia kwa choo. Ule msichana usuri alikuwa na simu mbili, kwa sababu alikuwa amemnyang'anya simu moja na alikuwa na simu mbili. So ile simu alikuwa amebaki nayo alikuwa ameweka kwa baika yake ndani, alichukua hiyo simu akanitext na akanipea namba ya wale wa mama. Kunipea nikawaambia, niliwatumia tu message direct na kuambia chekini. Huyu msichana hata mkimtandika, hata mkimuua, hakuna kitu kingine mtajiongezea. If amewakosea ndio, na driver wenyu amekubali ndio amefunja line, na sinaonekana ndio hizi amezibeba amekuja nazo. Fanyeni hivi, mtafutie vile atareplace line, mtoe pesa zenyu. Ama huyo msichana mpeleke kazi kule kwenye mnampeleka kazi, nenda mwambie madam asimpe pesa, awapee nyinyi kama amumwamini, afanye kazi mpaka awalipe.
Juu walinisikia wakanisikia hiyo kesi isafika kwangu na mimi ni mtu wa kuanika, hawakugusa ule msichana. Hawakumugusa, walimtumia mtu akambeba from Hail to Riyadh, from Riyadh wakampea kazi, akafanya kazi. Sahii I think karibu kumaliza mwezi arudishe pesa za wenyewe, hakutandikwa. Walikuwa wamejipanga, sijui wamuitie Pakistani, sijui wafanye nini, akuje atandikwe. Hata ukitandika mwenzako, my friend, ni dhambi tu unajiongezea kwa Mwenyezi Mungu. Ile dhambi yenye hata haina msamaha. Madeni tu zenye hutawahi lipa. Mbona utandike mtu? Na nyinyi tusichana. Sasa kuna kasichana kama haka. Kasichana kama haka kalikoni mtu 58. Huyu msichana alikoni mtu 58. Utakoni mbaya alipane utafute. Unajua hii Saudi ni kubwa lakini ni ndogo kwa makemboi. Hii Saudi ni kubwa lakini ni ndogo kwa makemboi. Hii Riyadh peke yake hivi ni kubwa lakini kwa makemboi hii Riyadh ni kamviringo tu. Ni yani ni ndogo kama mayai ya kuku. Cause these people wanachuana. These people wanachuana. Kwa nini nakwambia wanachuana? Unaweza pata kuna driver alikuwa anafanya na Almarai sijui ni Riyadh. Then ameenda Dammam. Huyo mtu kama alikuwa associated na Kemboi, bado ataendelea kuwa associated na hawa Kemboi wa Riyadh na alikuwa associated na wale Kemboi wa Dammam. Hao watu wanajuana. Usiwahi fikiria ukikosea Kemboi hata kupata. Usiwahi fikiria ukikosea Kemboi hata kupata. Ukitaka tu kuishi vizuri, ishi maisha yako. Kata tu marafiki. Punguza masere. Punguza maistira. Utaishi vizuri. Utaishi vizuri. Imagine huyu mbaba akisema kuna mwili imepatwa, wametandika mpaka wakaua. Hii si kitu mgeni. Si mliona ule mbaba alikuwa anatandikwa, lipa pesa ama tukuue. Alikuwa ananyoroshwa kweli kweli, anapigwa kweli kweli, atoe pesa ama uliwe. Na ni hivyo angeuliwa. Muliona yule mwenye sijui alikuwa Muhindi ama alikuwa Pakistani ama alikuwa nini, alitandikwa mpaka akauliwa. These people what we call, yani mimi sijui ni kama wako na roho ya unyama hata kuliko Waarabu. Wewe ukijikuta umekemboi, wewe ukijipata mimi sijui before ukemboi mnakuanga amchaguaje vitu zenye zinaendelea hapa nje, ama wewe unatoka tu unakurupuka tu unatoka. Hawa ni watu wanaangalia mtu anakufa. Mnakumbuka Joy? Si Joy ama alikuwa anaitwa nani? Kale kasichana kalikuwa kanazaa. Imagine people they wanamwangalia. Kitu walikuwa wanaona vizuri time anaenda kukufa ni kuangalia mpesa yake iko na nini. Wako after money. Na kalikufa kakizaa. Hao watu hawastukangi. Sasa wewe ukiendelea kustuka, endelea kustuka. Ukitaka vizuri kama wewe ni kemboi. Ukikemboi ukifika hapa nje, chua ni nini ilikutoa kwa Mwarabu ndani. Fika kwa Mwarabu ndani, tafuta kazi kwa Mwarabu, tulia hapo kwa Mwarabu ndani, fanya kazi. Mambo ya wanaume kata. Kwanza sana sana kitu inaweza fanya huku nje ukauliwa ni pesa na wanaume. Hizi zingine hakuna. Ni pesa na wanaume, si ati msengenya ati yeye alinisengenya, hiyo hawana cha nayo. Sengenya utachoka. Kitu inaweza ikafanya Kemboi akakuwa nusu sekunde ni mwanaume. Ni kwa nini akuwe mwanaume? Huku ukidate kuna benefit fulani utapata. Na wakati haudate unakaa mimi kuna benefit yenye upati. Benefit number 1, ukiwa una date, huyu mwenye una date atakununulia line kama kuna igama. Number 2, kama ni driver atakuwa anakukujia job for free. Utalipa hiyo driver. Number 3, atakuwa anakuwekea pesa kwa M-Pesa yako na ile rate yenye iko, na utakuwa unalipa fare ya mtu kukuja kukuwekea pesa. Number 4, anaweza akakuchukulia nyumba na igama yake ukakaa na ukahost watu. So those benefit, hakuna mtu atataka ubenefit na ule mwingine abenefit. Tunaenda kuuana. So wewe ukijua tu umetoka kwa Mwarabu, umetoka tu kwa Mwarabu kwa nyumba umekemboi, chagua kitu moja. Kaa kwa Mwarabu, tulia kwa Mwarabu, ufanye kazi. Tamaa wacha. Kuangalia huyu ameolewa, huyu anakaa vizuri na wewe unataka uolewe. Hao wanaume wenye wanaoa, hata sijui naweza elezea aje. Sijui naweza aje munisikie. Lakini juu mna kemboi, na hata nikiwaambia mtatoka tu. Toka ukijua unakuja kukaa na wanyama, umetoka tu kwa, sijui nikwambie umetoka kwa umbwa, sasa ndio umeingia kwa simba.
Yeah, ukitoka kutoka kwa Mwarabu, Mwarabu ni umbwa. Sasa umeingia kwa simba. Simba ni yule anakung'ata tu, hakuna huruma. Yaani Kemboi dalala, kuna somehow wazuri na kuna somehow wanyama. So I don't know utafikia nani. Wewe ukikemboi vizuri uingie upate dalala ni muuzaji wa vinembe na wewe huwezi uza vinembe. Toka kwa nyumba yake nenda kwingine. Kuna kastori huwa nawapea hapo na again, mimi nilikemboi nikaingia kwa muuzaji wa vinembe. That is a just story na kuambia na kuweka karibu. In any way if ukakemboi ukaenda ukakutana na pale utajitoa. Unaona? Tukueni wajanja. Tukueni wajanja.